Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kupata afya njema na kunijalia kupata uhai na kunipa nguvu na kunijalia hichi kidogo nilichokuwa nacho, na mimi ninakupeni nyinyi. Kubwa ninalotaka kutoka kwenu ni kuniombea dua tu, ili Mwenyezi Mungu anijalie nizidi kutoa hii elimu kwa wale wanaonifuatilia katika channel yangu ya YouTube. Lakini sasa hivi tupo katika kipindi cha mvua. Mvua za masika naona zimeenea, zimeshamiri, zimetanda, na hizi mvua zina neema kubwa sana. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahma. Mvua zina neema kubwa sana kwa mtu mwenye akili na mtu mwenye ibra, kwa sababu katika hadithi ya Mtume inasema kila tone moja la mvua ambalo linatua katika huu mgongo wa ardhi, basi tone lile linatua na malaika wawili. Ukisoma kitabu cha Daqaiqul Akhbar utakuta hayo mambo kwamba kila tone moja la mvua linalotua katika huu mgongo wa ardhi, basi tone hilo linatua na malaika wawili. Lakini chukua faida hii leo, ondoka nayo kupitia hizi mvua ambazo tunazo. Mtume anasema ni kitabu kinaitwa Khawasimul Quran, kanunue kitabu kinaitwa Ad-Durun Nadhima fi Khawasil Quran. Kitabu hicho kakitafute, kinaitwa Ad-Durun Nadhima fi Khawasil Qurani. Ukifungua kwenye kitabu hicho, Mtume anasema itakapokuwa inanyesha mvua wakati wa dhuhuri, saa 7 pale mmemaliza kusali dhuhuri, mvua ikawa inanyesha, ukasoma araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala tu'amil miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wayamnauna almaun. Wakati mvua inanyesha wakati wa dhuhuri, ukasoma sura hii inaitwa Suratul Maun, sura ya kusaidiana, sura ya kutaka msaada. Sasa katika hizi mvua ambazo zinanyesha, ukiona mvua inanyesha wakati wa dhuhuri, wewe baada ya kumaliza kuswali dhuhuri ukasoma sura hii hali ya kuwa mvua inanyesha, kisha ukaomba dua yako yoyote kwa Allah wakati ule, istajaba Allahu du'aah, Mwenyezi Mungu anakujibu dua yako, hairudi dua yako wakati ule wa dhuhuri mvua inaponyesha. Usiache kusoma dua hii, usiache kusoma sura hii, kisha omba shida zako zote, lakini sharti iwe ni wakati wa dhuhuri tu. Sura hii utaisoma mara moja tu. Kwa uwezo wa Allah, dua zako zote unazoomba Allah atakutakabalia inshallah. Khairi hii ni faida ambayo nimetaka kuitoa kwa wakati huu wa sasa hivi. Usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini, na usiache kufuatilia darasa zangu kila wakati. Share link hizi, comment hapo chini, mimi nitakuwa napitia comment moja moja nikipata nafasi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.